Simba Diamond Platnumz anakuambia kwamba pamoja na kwamba hajaachia EP wala album kwa mwaka 2023, ila bado atabaki kuwa mfalme tu kwenye digital platform. Yes. Hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz kakiandika kupitia Instastory yake, ambapo ameweka ile ni charts kutoka kwenye ukurasa rasmi wa ChartsTanzania ambao wamekuwa wakitoa data mbalimbali za muziki especially kwenye streaming platform kama YouTube, Spotify na akaunti zingine pia huko. Sasa kupitia Instastory yake Diamond Platnumz ameweka hii chart ambayo ni ya wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi YouTube Novemba 23, na namba 1 yuko pale Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 48, namba 2 yuko Harmonize akiwa na streams milioni 20, namba 3 Aslay ana streams milioni 15, namba 4 ni Zuchu ana streams milioni 12, namba 5 ni Jux akiwa na streams milioni 11.9, namba 6 ni Rayvanny akiwa na streams milioni 10, namba 7 ni Jay Melody akiwa na streams milioni 7.2, namba 8 yuko Marioo na streams milioni 6.1, namba 9 yuko Mbosso akiwa na streams milioni 6, na namba 10 yuko Alikiba akiwa na streams milioni 5.9. Na kwenye caption akawa ameandika kwamba na hapo ndio sijatoa nyimbo, EP wala album kwa chaneli yangu, yani haja upload chochote kile kwenye chaneli yake kwa mwezi huo, namaanisha ni mwezi Novemba, hajafanya chochote. Amefanya tu collab za wasanii mbalimbali kina G Nako na wengine wengine wengi ambao ametoka nao, amefanya nao collab, na yeye kupitia chaneli yake hajapakia chochote, lakini kwenye ripoti ya YouTube anawaongoza. Of course amemzidi mtu wa pili zaidi ya, of course ni mara mbili ya kile ambacho Harmonize kakivuna kwenye streaming za YouTube kwa mwezi Novemba 2023. Lakini pia Diamond hakuishia hapo, akaweka na ripoti ya wasanii wa Tanzania waliosikilizwa zaidi Spotify Tanzania kwa mwaka 2023, ambapo namba 1 yuko mwenyewe Diamond Platnumz, namba 2 yuko Harmonize, namba 3 yuko Rayvanny, namba 4 yuko Mavokali, namba 5 Marioo, namba 6 Mbosso, namba 7 Zuchu, namba 8 Jux, namba 9 Alikiba, namba 10 Jay Melody, na kuandika kwamba Spotify inawasalimu. So it's like anawatambia bana, mi siwezi kupindisha maneno kwamba mi sijafanya chochote, lakini mwezi huu nimewakimbiza sana. Niambie wewe unadhani ni nani ambaye siku moja anaweza kuja kumpindua Diamond Platnumz kwenye swala zima la streams? Au niambie wewe kipengele gani ambacho kinawafanya wasanii wengine wakwame sana kwenye kutengeneza streams nyingi ukilinganisha na mtu kama Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia anaweza kukaa muda mrefu sana asiachie ngoma, lakini bado ataendelea kuongoza kuwa namba 1. Mimi naitwa Ricky, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.